Zaidi ya wananchi 1000 katika vijiji 10 vya tarafa ya King'ori wilayani ya Arumeru mkoani Arusha wamelalamikia ubovu wa barabara katika maeneo yao na kuwalazimu kutembea umbali mrefu wa zaidi ya kilomita 10 kwenda katika shughuli zao za kila siku baada ya magari kushindwa kufika katika maeneo yao. Lawrence Lisakeli anaripoti kutoka Arumeru mkoani Arusha.
Wananchi hao wametoa kauli hiyo katika kusanyiko lililokutanisha wananchi wa vijiji hivyo na viongozi wa kata na vijiji kama wanavyosikika.
Hivi kama tangu mimi mwaka 1967 ninasoma shule mpaka leo nimefikia miaka 70. Pamoja na hayo, serikali haijaweza kutuangalia na kutuhurumia. Hii barabara kwa kweli tunakuomba Mheshimiwa Diwani pamoja na madiwani wote wa tarafa hii ya King'ori muweze kuongea vizuri ili barabara iweze kutengenezwa.
Sisi tutadebadeba hapa mpaka lini? Tunaisha na bodaboda, maana sasa magari yanashindwa, tunaenda na bodaboda. Saa ingine na mzigo wako unauacha hapo. Wamama wanafuatilia maparachichi wapi? Wanakuja hakuna kitu cha kupeleka. Kisa barabara.
Akielezea adha hiyo inavyoathiri wananchi hao na hatua zilizofanyika ili kuondokana na adha hiyo, diwani wa kata ya Leguruki Nathanaeli Sikawa anasema.
Hii barabara ni kiungo cha kutoka uwanja wa ndege wa Kia kuja hifadhi ya Arusha kwenda mpaka Namanga. Kwa hiyo ni barabara ambayo ina umuhimu wa pekee.
Akitolea ufafanuzi kwa njia ya simu juu ya malalamiko ya wananchi hao, mhandisi wa barabara kutoka wakala wa barabara vijijini na mjini TARURA wilayani Arumeru, Baraka Sanga, anaeleza.
Barabara hii imetengewa fedha, hizi fedha za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alizotoa milioni 500 500 kila jimbo. Kwa hiyo milioni 500 kwa upande wa jimbo la Arumeru Mashariki inaenda kutengeneza barabara ya Malula mpaka Ngarenanyuki, inapita kata za Malula, King'ori, Leguruki mpaka Ngarenanyuki. Mpaka sasa hivi tuko kwenye hatua ya zabuni. Kwa hiyo mpaka mwezi wa 9, Mwenyezi Mungu akijalia, hatua za zabuni zikiisha, ujenzi utaanza wa hiyo barabara.
Nikiripoti kutoka Arumeru mkoani Arusha, naitwa Lawrence Lisakeli wa ITV.